Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM. Hii ni baada ya siku ya jana bwana kusambaa kwa video clip ikimuonesha bwana mkubwa Juma Lokole akilalamika na kutuma ujumbe wa barua kwa bwana mkubwa Diamond ya kwamba mzee mzima Mwijaku bwana amekuwa akimchafua kwa mitandao ya kijamii mara kadhaa juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Juma Lokole amezungumza sio kwamba Diamond, huu ujumbe ambao nimekutumia, kitu ambacho naomba ni kwamba umshtaki bwana mkubwa Mwijaku kwa sababu mara kadhaa amekuwa akikuzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, amekuwa akikuzoea na kuharibu ugali wako kwa sababu wewe ni msanii mkubwa, lakini pia wewe una watu ambao umekuwa ukiwaongoza. Sasa yeye kitendo cha kila siku kuanza kukuzungumzia kwa mitandao ya kijamii, kukuchafua juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya, itoshe tu kusema kwamba inatakiwa umshtaki kama ulivyokuwa ukiwashtaki wengine, ili iwe fundisho kwa wale wengine wote pia ambao wamekuwa wakitamani kutaka kuzungumzia vibaya kupitia huyu Mwijaku, kwa sababu kila siku Mwijaku jina lake alikuka amini jina lako alimkauki kwenye mdomo wake, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akikuzungumzia vibaya, kuzungumza kusema kwamba sijui umekuwa ukiwaharibia wenzio juu ya mambo amekuwa ukiyafanya, sijui umekuwa ukifanya kazi ambazo kama vile haziendani na yale ambayo umekuwa ukiyafanya, sijui umekuwa ukifanya matangazo ambayo huwezi kufanya matangazo. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo amekuwa akizungumzia kwa mitandao ya kijamii juu ya kile ambacho kinaonekana kwamba kama vile hayo yote ambayo amekuwa akiyafanya, lengo na nia ili waweze tu kukuchafua kwenye mitandao ya kijamii. Alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwenye hii posti ambayo imekuwa ikisambaa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, ikionekana kwamba kama vile akimtaka bwana mkubwa Diamond amshtaki mzee mzima Mwijaku juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya kila siku kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba amekuwa akimchafua bosi wake Diamond Platnumz. Sasa juzi kati hivi tuliona bwana mkubwa Mwijaku alikuwa na moja ya kama vile tunaita mkutano hivi na waandishi wa habari, na alikuwa akizungumza mengi sana kumhusu bwana mkubwa Diamond. Kwanza kabisa mzee mzima Mwijaku alizungumza sio kwamba Diamond Platnumz bana ni miongoni mwa wasanii ambao wana roho mbaya kweli kweli. Hilo ni la kwanza. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba bwana mkubwa Marioo alimwalika bwana mkubwa Diamond kwenye uzinduzi wa albamu yake, na sio Diamond tu peke yake, walialika wasanii wengi sana wakubwa hapa nchini Tanzania, ikiwemo Harmonize, ikiwemo Alikiba, lakini wasanii wengine ikiwemo Harmonize walikuwepo kwenye uzinduzi wa albamu ya bwana mkubwa Marioo. Lakini kwa upande wa Diamond kama vile alimvungia hivi mzee mzima Marioo. Hii ni kutokana na kuonekana kwamba kama vile Marioo hivi sasa amekuwa akifanya poa sana kwenye game ya muziki, na Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao hawapendi kuona kwamba kuna msanii mwingine anafanya poa kuliko yeye. Kwa hiyo dhahiri kwamba hata umwaliko kama vile aliukataa, alizungumza mzee mzima Mwijaku na kusema kwamba hii ni roho mbaya kumuona msanii mkubwa kama yeye kushindwa kuja kumsapoti mdogo wake. Ukweli ni kwamba hii ni roho mbaya. Lakini haitoshi tu kwamba baada ya Marioo kufanya vizuri kwenye hii albamu yake kuizindua, tumeona juzi bwana mkubwa Diamond na Zuchu wameachia nyimbo inajulikana kwa jina la Wale Wale, na hii nyimbo bana imelengwa lengo na nia kupoteza albamu ya bwana mkubwa Marioo. Kwa hiyo dhahiri kwamba haya yote Diamond amekuwa akiyafanya kutaka kumpoteza mdogo wake Marioo. Sasa unaona kwamba hiyo ni roho mbaya kweli, ni kauli ambayo pia alizungumza bwana mkubwa Mwijaku kwenye hii interview ambayo amefanya na moja ya vyombo vya habari hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini haitoshi tu kwamba Bwana mkubwa Mwijaku alizungumza pia kusema kwamba Diamond matangazo ambayo amekuwa akiyafanya kwa mitandao ya kijamii hana ubunifu, kwa maana kwamba makampuni ambayo amekuwa akimpa deal bwana mkubwa Diamond hayastahili kumpatia Diamond deal kwa sababu Diamond hana ubunifu wa kutangaza, kwa sababu tumeona juzi kati hivi alipata ubia na kampuni ya Serengeti Lite, na tumeona kwamba hata matangazo ambayo alikuwa akiyafanya yamekuwa ni matangazo ya kawaida zaidi. Kwa hiyo dhahiri kwamba Mwijaku pia ameomba makampuni yaweze kusitisha huduma kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba wasio wanampa madili Diamond kwa sababu Diamond sio mbunifu wa kufanya matangazo. Ni kitu ambacho pia amekizungumza bwana mkubwa Mwijaku kwenye interview na baadhi ya vyombo vya habari vya Tanzania, ambayo ilipelekea kusababisha bwana mkubwa Juma Lokole kama vile kumind kuona kwamba kwa nini Diamond anazungumziwa vibaya wakati ni bosi wake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend, na ndio maana bwana mkubwa Juma Lokole ameamua kuvujisha hii video clip ili imfikie bwana mkubwa Diamond aweze kumfungulia mashtaka bwana mkubwa Mwijaku kwa kile ambacho kinaonekana kwamba amekuwa akimchafua kwa mitandao ya kijamii. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Mwijaku alimchafua, hapa namzungumzia mzee mzima Masudi Kipanya, na Masudi Kipanya alimburuza mahakamani bwana mkubwa Mwijaku, na Mwijaku ilimtaka amlipe bwana mkubwa Masudi Kipanya zaidi ya shilingi bilioni 2, na ni kitu ambacho sidhani kama angekiweza bwana mkubwa Mwijaku kumlipa bwana mzee mzima Masudi Kipanya, mpaka tukija tukaona kwamba Mwijaku kama vile alimuomba msamaha Masudi Kipanya, yakaja akaisha. Kwa udhihirisho kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Mwijaku kwa mitandao ya kijamii kama vile kudhalilisha watu hivi, na ndio maana mzee mzima hapa namzungumzia Juma Lokole aliamua kumtumia ujumbe bwana mkubwa Diamond ili aweze kumburuza mahakamani mzee mzima Mwijaku ambaye ni mtangazaji wa Crown FM inayomilikiwa na bwana mkubwa Alikiba, lengo na nia kutengeneza mazingira ya kumburuza mahakamani ili mradi asiwe anazungumza haya mambo kumchafua bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa siku ya jana baada ya hii taarifa ambayo imeendelea kwa mitandao ya kijamii, tumeona mwanadada Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Twitter ameamua kumsanua bwana mkubwa Juma Lokole na kumchana makavu kusema kwamba kwa nini ambacho kinakuuma endapo kama Diamond atazungumza vibaya. Diamond ni babako mzazi, au ndio yale ambayo amekuwa akizungumzwa kwa mitandao ya kijamii kwamba mmekuwa mkisupport wote masuala ya ndoa jinsia moja, kwa kwamba Diamond anasimama kama bwana wako. Itoshe tu kusema kwamba hebu mwache Mwijaku azungumze kile ambacho anajisikia. Kama ni kweli lazima azungumze ukweli, kwa sababu ni kweli Diamond hana ubunifu kwenye matangazo, lakini pia ni kweli Diamond ana roho mbaya. Ni ukweli usiofichika, Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao huwa anapenda kila siku abaki yeye tu kwenye kiti, kwa maana kwamba hataki kuona mwenzie anakuja juu yake. Sasa wewe utaendelea kudumu mpaka lini? Hebu awapishe wenzie tuone ladha zao pia kwenye muziki huo wa Tanzania, kwa maana kwamba yeye kila siku amekuwa akitoa kile kile, hana ubunifu, hana chochote ambacho anakifanya. Itoshe tu kusema kwamba haya ambayo amekuwa akiyazungumza bwana mkubwa Mwijaku yuko sahihi, na wewe kama Diamond bwana wako basi muende huko kwa kile ambacho mlikuwa akizungumza Mwijaku, sisi tunakiunga mkono na tunaendelea kumsupport. Hata kama Diamond atampeleka mahakamani Mwijaku, tutamtetea kwenye vile ambavyo sisi tunaelewa, kwa maana kwamba hataweza kuburuzwa mahakamani kwa hiko ambacho kinaonekana, kwa sababu alichokizungumza Mwijaku ni kitu cha kweli. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, na kama tunavyofahamu kwamba Mange Kimambi bana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimchukia sana bwana mkubwa Diamond, kwa dhahiri shida kwamba ndio maana ameamua kumshushia kichambo mzee Juma Lokole kusema kwamba Diamond na yeye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, ndio maana amekuwa akimtetea, lakini alichokizungumza Mwijaku huenda yuko sahihi kwa kile ambacho amekiona kutokana na Diamond kuonekana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wana roho mbaya. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Faribo Media, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo amezungumza Mwijaku kumhusu bwana mkubwa Diamond? Nadhani kwamba ni kweli Diamond ni msanii ambaye ana roho mbaya, hataki kuona mafanikio kwa wasanii wengine, na unadhani kwamba ni kweli Diamond hana ubunifu katika matangazo ambayo amekuwa akiyafanya? Unahisi kwamba kitendo cha Juma Lokole kumwambia Diamond amburuze mahakamani mzima Mwijaku, unahisi kwamba Diamond akimburuza mahakamani Mwijaku kweli kwa hiki ambacho amezungumza Mwijaku kitamfanya aweze kusomewa mashtaka? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section, nini unakiamini juu hiki ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo mwingine kale ambapo tunatrend hapa Bombay, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.